Ni jengo zuri sana, lina ghorofa zote hizi hapa mmenionyesha 6. Ni jengo kubwa sana na vitanda 261 kwa ajili ya huduma ya afya ya uzazi na mtoto. Yaani wamama wajawazito kuanzia kliniki zao wanaanza hapa, wanakuja kujifungua. Kama ni upasuaji, theater ziko 2 ambazo zinaweza zikabeba hata operation 4 kwa wakati mmoja. Lakini hapa wakimaliza wanaweza kulazwa kwenye baada ya huduma ya kujifungua wakakaa vizuri kabisa. Lakini vitoto vile vikizaliwa kabla ya wakati, ambalo ni tatizo tunalo, tunasema watoto njiti, na wenyewe wana sehemu yao, na hawa watoto wazima waliozaliwa kwa wakati wana sehemu yao. Kwa hiyo lina mpaka mambo ya oxygen supply ndani yake. Hii ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na serikali ya awamu ya 5, lakini serikali ya awamu ya 6 imeendelea. Lazima niseme hapa sawa, serikali ya Chama cha Mapinduzi ina faizi zake, mipango yake inakuwa kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, alafu inahamishiwa kwenye mipango mikakati ya wizara. Kwa hiyo imeanza kwenye serikali ya awamu ya 5, Mama Samia Suluhu alipokuja ameendeleza, na sasa hivi amefikia 83% anakwenda 100%. Na angeweza kusema apeleke fedha kwenye maeneo mengine mengi, unajua letu ni kidogo, lakini hela inagawanywa kwenye sekta mbalimbali kulinganisha na vipaumbele vilivyoko mezani. Akaona hiki ni kipaumbele. Hapa tulipo bajeti ilikuwa ni bilioni 10 na point, zimeshatoka bilioni 9 bila matatizo kabisa. Na sasa zimebaki bilioni 6 ambazo zimepitishwa kwenye bajeti hii ya serikali ya awamu ya 6 ya mwaka 2021-22, na hizo hela zinatakiwa zianze kutumika, zitutoe kwenye 83% twende kwenye 100% kabla ya kumaliza tarehe 31 Disemba. Vitoto vile vitakapozaliwa vizaliwe ule mkesha wa mwaka mpya humu ndani. Kwa hiyo ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaenda kulisimamia ili hela hizi zije kwa wakati. Ndugu zangu kutoka wizarani, nyewe wataalamu, tukahakikishe hii miradi ambayo imeshafika asilimia kubwa ndio ianze kuombewa pesa haraka haraka ili iishe. Tuwe na mpango wa kuikimbiza hii ambayo tuko kwenye goli kabisa iishe. Sina maana kwamba ile kule ya nyuma mingine tuiache, hapana, lakini tuhakikishe walau hii ambayo iko juu nguvu zote tunaelekeza huko. Tunamaliza, tujipe muda pia kwenda kufuatilia kule kwenye maeneo mengine ambayo bado wako chini. Kwa hiyo ahadi yangu ni kwamba ifikapo Disemba lazima hapa tuwe tumeshaanza huduma na tuzindue rasmi ikibidi kwenye mwisho wa mwaka huu 2021.